Hatimaye Zuchu amekubaliana na wazo la Mwijaku kuhusu kujitoa kwenye lebo ya WCB, ambapo Mwijaku alituandikia ujumbe wake ambao ndani yake aliweza kuelezea mambo mengi sana na namna ambavyo anaamini mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yanampoteza Zuchu kwenye game ya Bongo Flava. Nikujuze tu na nikutoe wasiwasi, utasikiliza mengi sana kutokea hapa hapa Hot Chamber, yani HOT, na ikiwa hii hapa tayari tumeanza kucelebrate mambo zetu za Valentine. Naamini huko kuna matukio mengi yanaendelea, so feel at home, unaweza kuniandikia ujumbe wako pia tukaenda sawa bana. Mwijaku alimwandikia, okay, sawa, inabidi nipite na ujumbe wa Mwijaku. Mara baada ya hapo nitapita na jibu la Zuchu. And by the way, kuhusiana na jibu ambalo amelitoa Zuchu sitotaka kulielezea sana, utalisikiliza kwa makini zeni wote nijuza kama kweli Zuchu alichojibu anamaanisha kaelewa au ni jibu lenye kejeli fulani hivi ndani yake. Utanijuza tu, feel at home, utaniandikia ujumbe wako na mimi nitaenjoy kinoma noma kwa kile ambacho utakuwa umekifanya kwa ajili ya kwangu hapa, au vipi bwana? Sasa unafahamu pia kama Mwijaku ameshatuambia kupitia ujumbe wake ambao tulidiscuss sana kupitia hapa hapo Chamber siku ya jana. Mwijaku bana anamwambia Zuchu kwamba nikikutazama namuona Rihanna ndani yako, so mama endelea kupambana. Lakini jambo jingine Mwijaku alisema tayari nimeanza kupambana kuandika mswada kwa ajili ya kuhakikisha sanamu lako linajengwa pale Forodhani Zanzibar. Mwijaku bana akiamua kukujaza lazima ujazike. Inabidi uwe makini sana na hiki kipara bwana. Unajua Mwijaku bwana, Mwijaku tu. Basi sawa bwana, kwa kukumbushana zaidi mimi nitaanza na ujumbe wa Mwijaku ambao tulidiscuss hapa jana, lakini baada ya hapo nitarudi kwenye jibu la Zuchu. Baada ya hapo itakuwa ni nafasi yako wewe kuniandikia chochote ambacho uko nacho saa hii hapa. And I believe pia kwamba Hot Chamber tunafanyia kazi kinoma noma jumbe zenu, so make sure pia unaniandikia ujumbe, itakuwa inapendeza sana. Oya, nimekujuza pia kwamba tayari imeanza, tumekwisha kuianza Valentine. Kama kuna matatizo kwako, vitu haviendi poa, just feel at home, ongea na mimi tu hapa. Inabidi ujifariji kwa kuwa karibu na Hot Chamber. Unajua si lazima sana kubembeleza mapenzi kama yaendi. Nunua kinywaji chako baridi kabisa, kaa karibu na Hot Chamber, siku inaisha, alafu kesho ni siku nyingine, tunaanza maisha mengine. Bana, ukiulizwa nani kasema, sema Samba kazungumza kutokea Hot Chamber. Na mnukuu Mwijaku anasema, Official Zuchu, inawezekana ukawa na mapungufu katika mapenzi au umefanya hovyo kumpenda mwanaume kama Mwambino, ila kwenye mziki tambua wewe ni namba moja kwa sasa, hakuna wa kukufikia. Niko napambana kuandika mswada, sanamu lako lijengwe Zanzibar Forodhani. Anasema umeniheshimisha Zuchu, na muona Rihanna ndani yako. Du, oi. Noma sana bana. Kwa ujumbe huo Mwijaku, kweli Zuchu alikuwa na kila sababu ya kumuelewa Mwijaku. Hivi naweza nikarudia kwa faida yako. Kwa mfano mimi nasema hivi, Mwijaku amesema kwamba Zuchu, inawezekana ukawa na mapungufu katika mapenzi au umefanya hovyo kumpenda mwanaume kama Mwambino kwa maana ya Diamond Platnumz, ila kwenye muziki tambua wewe ni namba moja kwa sasa, hakuna wa kukufikia. Niko napambana kuandika mswada, sanamu lako lijengwe Zanzibar Forodhani. Anasema umeniheshimisha Zuchu, namuona Rihanna ndani yako. Lakini pia hapa chini Mwijaku anasema achana na Mwambino, ufike mbali zaidi kaka DC. Hapa nimesema kutokea Instagram. Bana, Zuchu amekuja kumjibu hapa. Mtanzania nisikilize pia kwa makini. Huu ni ujumbe ambao nimesema sitotafsiri sana, ila nitasoma jibu la Zuchu kwa sababu mwishoni Zuchu kaelewa na akamwambia asante kaka, nashukuru kwa sababu ameelewa kile ambacho DC kamshauri, kwa maana kwamba Zuchu amekubali wito wa DC. Lakini pia ajiandae kwa sababu mswada unaandikwa, sanamu lake litajengwa Forodhani Zanzibar. So tutaendelea kusubiri zaidi na zaidi. Mume Zuchu amejibu, anasema amecheka kwanza, halafu anasema mume wa Marichui ana kazi warahi. Au duko mnaze. Narudia tena bana. Zuchu anasemaje? Anasema mume wa Marichui ana kazi walahi. Ameendelea pia kusema asante kaka, nashukuru. Nashukuru. Da, yes. Kuna vitu vimenimix kidogo hapa but it's okay. Anasema mume wa Marichui ana kazi walahi. Asante kaka, nashukuru. Hivi ndivyo Zuchu alivyoweza kumjibu Mwijaku, akimjuza pia kwamba nimekuelewa of course, nashukuru kaka, lakini unawezekana unajiuliza pia vipi vipi kuhusiana na mambo za mume wa Marichui na nini. Hiyo hapo bana utalala nayo tu kama kulala na viatu kati vinatope usiku ukajifunika blanketi. Unafikiri asubuhi ukiamka utakuta nini?
Bana, endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naruhusiwa kusaini out mida hapa, ila baadaye nikirudi mimi tutaendelea kupiga story zaidi. Unaitazama Hot Chamber kutokea Zanzibar, inakuwaje kwaje? Unaitazama Hot Chamber kutokea Kenya, +254 Kenya, inakuwaje kwaje wanangu kutokea UG Uganda? Mimi niwatakie wote happy Valentine Day. Endelee kuenjoy kutokea popote ambapo mnaenjoy sasa hapa. Mimi naitwa Samba, let me say out.